Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kupata our next episode. Ndio channel ambayo nakuletea habari kwa mara ya kwanza za ndani kabisa. Na cha muhimu kwako basi ni subscribe ndio uweze kuwa wa kwanza kupata our next episode. Na mengi yamezidi kuongelewa kuhusiana na Mishi Mboko na mengi yanazidi kuchimbuka zaidi na zaidi kuhusiana na Mishi Mboko. Kuna mwanadada ambaye alikuwa akivumbua ama alikuwa akiangazia mambo ya Mishi Mboko ambayo yanaenda chini kwa chini ambapo watu wengi hawayajui. Huyu hapa mwanadada huyo akiongelea kuhusu Mishi Mboko. Make sure una watch video hizi alafu usisahau kusubscribe na kushare.
Oh, Zamzam wampatia D contract. Una ushahidi gani kuwa Zamzam ampatia D contract? Na kukumbusha wakati wako Totoz. Ukijiita we ni mmoja Mombasa County, manake viongozi wankuchoka, wanakuangalia na jicho la kumanina. Huyu huyu D wakati ule ndiye ilikuwa boss akisema left ni left, boss akisema right ni right. Ulifikia wapi na boss akisema ni left ni left ni right? Huko kwa D sisi ndiye tuko. Na alafu kisha Totoz, toa D kwa mdomo wako. D sio ligi yako. Upo wala D sio type yako. Utamweka mdomoni sana, maana alikuwa mkonyezea jicho na kaangalia na jicho la kumanina na akapita. Tukome ODM na D ndiye chairman wa ODM. Hata ukamweka mdomoni humsumbui, ila mimi ndiye nitakujibu. We kwanza si mwana ODM. Mamake Diana wa kesho. Mishi Mboko, mamake Diana wa kesho. Boli la leta razi. Walai Mishi Mboko ulijiona, yani wewe ulijiaibisha pakubwa. Yani ile ya Jamhuri ni kidogo, lakini hii ya juzi ya mpira wa leta razi. Mamake Diana wa kesho ulijiaibisha. Badili upongeze wachezaji mpira, waja na jazba, unkasirika, wateta, uso nkushuka, walia. Wajaluo nao nini? Na hauna pesa hata ya kuza talanta kwa vijana. Namshukuru women rep wetu wa Mombasa Simba Jike, waongea wa kuangalia, hata ana habari kilichomleta ndo alifanya. Na wananchi wa Likoni, big up, mlisimama na mama county, shangwe na Mishi Mboko. Ile boli la leta razi ulijiaibisha pakubwa. Yani ulijichukua, yani siku hizi wewe Mishi Mboko wewe ni pressure group. Mamake Diana wa kesho, let me call you with the name of your daughter. Mamake Diana wa kesho, hiyo ndio jina heshima naona naweza kukupatia. Acha kumpiga Zamzam vita, wajiaibisha. Ona ulipanga Zamzam asiingie kwa podium, ulipanga Zamzam asiingie Likoni. Zamzam ameingia Likoni kwa marefu na mapana, tena wananchi wa Likoni wanamshangilia shangwe na vigelegele na nderemo. Wewe ubaki hapo juu ya jukwaa na wewe ndiye MP wa Likoni eti mimi sitaki nini? Mishi Mboko wajua wewe waupiti Likoni wewe wapewa hichi kiti. Hujaijiuliza hichi kiti huwa anapewa. Na this time round hakuna kuegemea Raila. Raila yuko kule juu. Sijui utakuwa mgeni wa nani safari hii. Safari hii fanyia wananchi wa Likoni kazi, mama Diana wa kesho. Fanya kazi urudishwe Likoni. Lakini ukianza sasa wewe watakumpiga mama Zamzam vita kisa na maana umeona Simba Jike anamkia mkia. Na wawasema eti ni mgeni. Huyu mgeni ameleta picha mpya. Wewe ambaye ni mgeni, wewe ambaye ni wa kitambo kwa ODM. Nasikia yasemekana ulitembea na ndala mbili. Mishi Mboko hata utembee na bikini kwa ODM, huwa twajua huwa wapewa. Na watu wa kuheshimu tu sana. Na usilete ukabila ndani ya ODM please Mishi Mboko. Wewe wasema usimama na Wajaluo. Mjaluo gani uliosimama naye? Wakati wewe watesa watoto wa Kijaluo, Musa Omwanda ulimfanyia nini? Wakati tuko English Point, Musa Omwanda walia. Musa Omwanda wamlilia Raila vile unavyomfanya. Na kukumbusha tu. Ushaona sasa usitutajie sijui Wajaluo. Wewe twajua unanyanyasa watoto wa Kijaluo. Twajua unanyanyasa watoto wa Kibara. Na ni vile tu huwa sasa nyingine tuangalie tutasema acha tukuachie Mungu. Wewe Mungu atakulipia, ila wakati wa Mungu ni sasa. Hii no hujarogwa mlimwengu, fimbo ya Mungu ndio kuifishikisha adabu. Huyu Zamzamu unaimpiga vita. Mishi Mboko. Zamzamu amekuzidi kihekima. Ona juzi katika boli la leta razi, wewe wabweka Zamzamu ya kuangalia.
Yani wachapwa kihekima, kimatukio, kimaendeleo. Wewe umbweka ukatoka ukaenda zako, hata shilingi hukutoa kwa wachezaji mpira, hata maji. Lakini Zamzamu alivyoamka kaongea kihekima, akakutambua mpaka na we mwenyewe, na akatoa pesa, yani fulus. Zamzamu tamba, Mama County, kelia kiti cha women rep na matako yako mawili, hakuna chanswali mtume, tuko nyuma yako. Wakijua club za nyuma watatutangulia mbele, na kama wanavyotutangulia mbele tunawachapa na matukio maendeleo. Uogopi wewe? Toto zinasikia eti wasema kuhusu abduction, wapongeza yani wapongeza uchungu, maana wewe pia ni muhusika wa abduction. Wewe hujaabductiwa, lakini muliabduct Bruce.
Sawa, njoo.
Wewe umesahau kesi ya Bruce iko kotini ya kusubiri.
Kula wiu.
Wacha nikule achari, maana wanchekesha.
Ha?
Kwa hii hati wewe wapongeza au viongozi ambao wanapinga abduction, wakati wewe wa Bruce ulishangilia kwa grupu zote, na ndio maana DCI wakubeba wewe. Huku abductiwa, wewe ulishikwa na ma CID na ukapelekwa shimo, na kesi yako iko shimo. Wewe ni muhusika wa ubakaji wa Bruce Totos. Hizi achari ntamu nimezinunua nyingi walae, kwa vile nimesikia eti useme eti wapongezao viongozi wa abduction, na wewe ni muhusika wa ubakaji wa abduction. Totos, you are dying with depression. Hizi kachiri hizi nilio ntamu walai. Uogopi wewe na la kwa chiri, kwa sababu niseme eti wapongezao viongozi
Yaani angalia tuko kwa nyumba.
nini wa abduction. Na Raila, umemsikia Raila vile alisema Totos, watu wote waliohusika na abduction washikwe waweke ndani.
Mimi
Kesi yako huko endelea vipi huko Shimo la Tewa? Oh, abduction. Nashukuru twajua waumia Roma na you never know kesi yako itaenda sivyo ndivyo. Wewe ni mshukiwa wa abduction, tena wewe ni mshukiwa wa ubakaji. Hatukuwatuma Bruce akibwakwa mwende mkale mabuyu na sunflower. Hatukukutuma wewe Bruce akibwakwa uje useme kwa grupu. Tena alikuwa wasema mkitusi bosi wetu mutafirwa. Cheko lako wewe si mzazi, ungekuwa na roho ya huruma usingemcheka Bruce style ile.
haya.
Sawa? Wajiita mzazi wakati mtoto wa mwenzako wewe washukiwa, tena wapanga vile mtoto wa mwenzako yuenda kulawitiwa. Alafu leo utaona wasi eti wapongeza nini? Wapongeza uchungu. Achari nitamu, acha nile achari. Totos uko depressed, I know. Ila kesi ya kuhusu ya Bruce, wewe si mshukiwa, wewe si suspect number what? Raila anasema wote washikwe. Na Raila ashasema mtashikwa nyinyi. Mtashikwa. Toto umehusika kwa nini ya Bruce wewe, si ndio? Sasa yankukuta. Leo niko mtaani, sitaki pressure. Niko kwa mama wasema wewe ulikuwa uliabductiwa Totos. Wewe hukuadaptiwa. Hukuabductiwa, I mean. Wewe ulienda after kesi ukarudi ukasema eti umeadaptiwa, na kumbe ulienda kwa mganga, ulikuwa ukwenda chanjwa, twajua. Kachiri nini achari tamu wewe. Mtu kwenda kwa waganga wasema umeabductiwa. Hakuna abduction wala injection, hujainjectiwa wala hujaabductiwa. Ulienda kwa mganga kuchanjwa, we know it Totos. Upoteze kesi ila haipotezeki kesi.
Weka
Umesikia Raila anasema nini? Hujaelewa wewe ni kashomere kama mimi, lakini mimi nina akili ya kuzaliwa ninaelewa. Abduction zimekuwa nyingi. Bruce alikuwa abducted na akalawitiwa, akakuwa sodomized. Sasa wewe Totos leo ukwenda kwa TikTok eti uliabductiwa, huko adaptiwa, ulienda kwa mganga.
Ukwenda chanjwa. Wale ma CID walivyokuja kukushika, ma CID walikuwa paruwanja, walikuchukua paruwanja, hawakukuchukua wakakuingiza ndani ya sijui, unasikia wataja Subaru Men. Subaru Men hawakukushika kwa ubaya, walikuchukua wakakupeleka kwa kituo cha polisi ambaye ni Shimo. Kesi yako mpaka leo yasikizwa. Danganya wajinga, lakini usidanganye watu kama sisi wenye kujua sheria. Wewe ni muhusika wa kuabduct Bruce na ku sodomize Bruce. Wewe ni suspect. Sawa sawa? Sasa ukija huko na urongo utanikuta mimi na ukweli. Maana ukweli, wazungu wanakuambia, nilisoma kitambo skuli. The truth will set me free. Sasa the truth is letting me free. Lakini wewe hutakuwa free, waumbuka, nafsi ya kusuta, uko depressed. Uko hizi kachiri za umama ntamu, njoni mupromote, ila toto zitakwambia wewe nafsi ya kusuta, unkwa makumuga. Wewe si mzazi nakwambia. Na Raila ansema wote wahusikaji wa abduction watiwe ndani. Maana watoto watu kama vile Bruce aliadaptiwa na ingizwa kwa nini anatupwa makirungi kule na gunia. Alafu wewe bado watangaza, oh, mkitusi bosi wetu mutafirwa tu. Waona ndra, waona sifa. Alafu wewe leo hii eti wapongeza sijui nini. Wale watu wako right. Ila wapongeze kwa uchungu, maana wewe ni muhusika, una kesi kule. Wewe ni suspect wa kuabduct Bruce. Kwa mitandao yote umekuwa ukisema na mpaka leo wasema. Kwani ni siri? Mpaka leo wasema. Kitusi bosi wetu mtafirwa tu. Upo. Sasa wewe wa support nini na wewe victim yashakukuta. Wajashikwa wewe, kesi kokotini. Kesi kokotini. Mungu abariki, kesi iende vizuri kotini, na kama ulisuka kweli ushikwe wewe mpaka ujue ushikwe.
Adabu kama MCA. Wapi kelele ya Mama Mishi Mboko?